Mashita min shay'in ba'd, kwa kitu baada, si ndio? Na hii imesoma juzu ya kwanza katika fiqhi. Sasa hii inaenea kwa wote, hata nyewe wa fiqhi ndogo tumesoma hii, si ndio? Sasa ujazo wa, yani ujazo wa mbingu vipi? Mwanafunzi anakuuliza sababu ni fiqhi juzu ya kwanza. Ujazo wa ardhi vipi? Na kwa ujazo utakao vipi? Kwa kitu baada vipi? Maanake hapa himida ni zako zote Mwenyezi Mungu, kwa idadi ya vyote ulivyovijaza katika ardhi havishindi himida yako, kwa idadi ulivyovijaza juu ya mbingu havishindi himida yako, sawa. Wa mil mashita, na kwa ujazo unaotaka wewe, yani tunakusudia himida zote ni za kwako, umeelewa? Yani sifa njema, himida manake sifa njema njema, sifa nzuri zote na za Mwenyezi Mungu. Tupo eh? Wayazidu lmunfaridu, bado ina wepesi unakuja eh? Na azidishe yule anayeswali mwenyewe akimaliza kwenye kusimama wima, si anasema samia Allahu liman hamda eh? Rabbana mil as-samawati wa mil mashita, asiende kusujudu, azidishe kitu, azidishe. Lakini huyu anayezidisha almunfarid ni yule anayeswali mwenyewe. Ahla thanai walmajidi ahaqu ma qala alabdu wa kulluna laka abdun la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi. Hii dua unasoma wapi wewe? Hii dua unasoma wapi? Nakusubiria wewe. Hii dua hii unasoma wapi? Wewe dua unasoma wapi? Umeelewa? Inasoma wapi? Haya, hum mutabaa. Wayazidul munfarid, hii dua atazidisha kuisoma yule anayeswali mwenyewe akiwa katika itidali, akiwa katika nini? Akishasema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu bil samawati wal ardi min ba'di shay min shay'in ba'd, azidishe na hii dua akiwa kwenye nini? Akiwa kwenye nini? Ahla thanai, hapo mareja sasa nazungumza na wewe, achana na hawa. Ahla thanai wal majidi, ya maana yake ilikuwa kuna ya hapo, ya ahla thanai wal majid, ya ahla thanai, mwenye sifa, mwenye kustahiki, mwenye kustahiki athanai wal majid, sifa njema na himida, sawa. Ahaqu ni haki zaidi, ma qala alabdu, yale yaliyosemwa na nani? Na mja. Ahaqu ni haki zaidi, ni kweli maana yake, ma qala alabdu, yale yaliyosemwa na nani? Na mja. Wa kulluna laka abdun, na sisi wote kwako ni waja. Wa kulluna laka abdun, na sisi wote kwako ni nini? Ni waja. La mani alima ataita, hakuna wa kumnyima yule uliompa. Kuna mtu Mwenyezi Mungu ashamnyima, hakuna wa kumpa. Wala mu'ti lima manata, wala hakuna wa kumpa yule uliomnyima. Wala hakuna wa kumnyima yule uliompa. Sawa, zote kinyume chake. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, na hakuna chenye mwenye kunufaisha dhal jaddi. Tafsiri ziko nyingi. Dhal jaddi ni alghina, hakuna mwenye kunufaisha kwa utajiri, hakuna mwenye kunufaisha kwa utajiri. Minkal jaddu, kwa wewe ndio tajiri. Lakini pia la yanfa'u dhal jaddi, hakuna mwenye kunufaisha kwa alhadh, cheo au wengine mnasema utukufu. Hakuna mwenye kunufaisha kwa cheo cha hapa duniani. Minkal jadd, kwa kwendo kuna vyeo au cheo, sawa. Na wale wenye kusema hakuna mwenye kunufaisha kwa utukufu isipokuwa wewe ndo mtukufu, sawa sawa. Lakini ukiingia katika Mughni al-Muhtaj, wakati kufanya bahthi ya maneno haya, mwenye Mughni al-Muhtaj bi sharhi al-Minhaj anatueleza la yanfa'u dhal jaddi minka al-jaddi, yani dhal ghina minka al-ghina, sawa. Na nyie kwa hiyo kwenye juzuu ya kwanza, si ndio? Kwenye juzuu ya kwanza.
Sasa tafsiri sijui nimesoma vipi. Sasa na mimi ndo nilosomesha. Nilikusomeshaje? Yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Hujasoma. Au ulianza juzu ya pili, si ndio? Yeah. Au umesomaje tafsiri? Yanfa'u iko mwisho kabisa Anta salam, si ndio? Ehe, mmetafsiri tafsiri vipi? Naam.
Wala yanfa'u wala yunfaishi minka aljaddu.
Sasa utasomeshaje wenzako na wewe ndo mwalimu? Pitia hiyo juzu ya kwanza na tafsiri moja baada ya nyingine, uhakikishie kwangu kabla hujamsomesha mtu, sawa? Wa yusannu alqunutu fil i'tidali, fi i'tidali, na inasuniwa kuleta kunuti katika itidali. Kama mnavyoelewa, mkisema sami Allahu liman hamida, kunasuniwa kuleta kunuti fi itidali thaniyati subhi, katika itidali ya pili, lakini ya swala gani? Kwa hiyo katika swala ya asubuhi ile itidali ya pili ni sunna kufanyaje? Kuleta kunuti, si mnaelewa? Tayeb. Na kunuti haina neno kwa sisi kwetu ni sunna. Ukikuta wengine hawaleti hakuna neno, na msilete ugomvi, sawa? Kwa sababu hapa wayusanu sio wayajibu, wayusanu, sawa. Wa huwa nayo kunuti, Allahumma hdini fi man hadaita, Mwenyezi Mungu niongoze mimi katika wale uliowaongoza, ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Mansuru, soma.
Allahumma hdini fiman hadait.
Ana tafsiri nataka ni
Mola wangu niongoze mimi kwa wale ulioongoza.
Sawa, haraka haraka.
Waafini fiman afait, na nipe afya mimi na wale Katika wale uliowaafia.
Katika wale.
Watawallani fiman tawallait, na nitawalie mimi kama wale
Fima, katika wale, sio
katika wale uliowatawalia.
Zote ni katika wale.
Wabarik li fima atait, na nibariki mimi katika wale uliowapa, katika vile uliowapa.
Katika vile Hapana, unaona kazi katika kile ulichonipa.
Wabarik li fima atait, na nibariki mimi kile
au ulichotoa.
Ulichotoa. Waqini sharra ma qadait, na nikinge mimi na shari ya hukumu. Innaka taqdi, hakika wewe unahukumu, wala yuqda alayk, wala yuqda alayk, na wala hauhukumiwi juu yako.
Wala yuqda wala
Wa innahu la yadhillu man walayt, wa innahu, hakika wewe, la yadhillu, hakika yake yeye, la yadhillu, au hamdhalilishi man walayt, yule uliyompa.
Hakika yake yeye, sio Hamdhalilishi, sio haumdhalilishi.
Wa innahu la yadhillu man walayt, na hakika yake yeye haudhalilishi uliompa. Wala yaizu man adait,
Wa innahu la yadhillu man walaita.
Man walaita, uliomuongoza.
Sasa kwa nini nakuwa ulomdhalilisha tena?
Wala yaizu, na wala hatukuki.
Sawa.
Wala yaizu man adaita, na wala hatukuki uliompoteza. Tabarakta rabbana, umetukuka ewe Mola wetu, wataala,
Sawa. Haya, sasa mimi hapa ninachotaka kujifunza mimi pia, sawa, kwamba tunasoma fiqh juzu ya kwanza, tunasoma fiqh juzu ya pili mpaka ya ngapi? Ya nne, si ndio? Unakuja na vitabu vingine vingi tu vya fiqh mpaka unafika humu. Zingatia cha nyuma, kwa sababu yale yote utayakuta huko, alafu utaanza kushangaa tena. Hichi kitabu hichi ni kikubwa cha mwisho mwisho, lakini kwani ni mapya yote yatakuwa hapa? Angalia leo huyu bwana ameturudisha juzu ya kwanza kabisa kwamba na italetwa itidali Wa huwa nayo Allahumma hadini fi man hadaita ila akhiri. Kwa nini ameweka ila akhiri? Anajua huyu ni mwamba huyu, si ndio? Anajua aliofika minhaji ameshasoma hiyo Allahumma hadina sana, na ameshasoma juzuu ya kwanza, ameshasoma kwenye vitabu vingine. Sasa na wewe kabla hujafika huku mwanafunzi, hasa nyie wadogo, kabla hujafika hivi vitabu, zingatia yale unayosoma katika kitabu kidogo, sababu ni mustakbali wa kitabu cha mbele. Hivi mnanielewa? Mfano sisi katika manhaji yetu ya fiqhi, katika manhaji yetu ya fiqhi, vitabu vya fiqhi, ili ufike hichi kitabu cha Minhaju Talibin utapita vitabu 13, 14, 14. Kitabu cha Minhaji 13, kitabu cha Minhaji cha Talibin ndio kitabu cha 14 kwetu Darul Ulum wal Adab. Minhaju Talibin ni kitabu cha ngapi? Cha kumi na ngapi? 14. Cha ngapi? Sasa hapa una vitabu 13, vitabu vyote 13 hujasoma Allahumma hadini wewe, hujaisoma? Nenda kasome vizuri, kwa sababu itakupa mustakbali wa mbele. Unanielewa? Haya, huyu mtu anapokuambia ila akhiri, anaelewa kabisa, huyu anajua. Walimamu bilafdhi ljam'i, tayib, na imamu anapoleta kunuti basi wayusannu, kuna wau ya atfi ambayo inatakiwa irudi kule juu. Wayusannu lilimami au wayusannu limamu bilafdhil jam'i, imamu kumesuniwa akiwa analeta kunuti basi asome kwa matamko ya jamu, kwa matamko ya jamu, badala ya Allahumma hadini, imamu yao anasomaje? Allahumma hadina ya jamu, sawa. Wabarik li, imamu atasemaje? Wabariki, wabarik lana. Tupo eh? Wasahihu, lakini ilokuwa sahihi, sanu salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi akhirih, ni sunna. Sannu ni sunna, assalati ala nabii, kumswalia mtume, fi akhirihi, katika kunuti mwishoni, katika mwisho wa kunuti, basi ni sunna kumswalia nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Warafu yadaihi, lakini bado ni sunna kunyanyua mikono yake miwili wakati wa nini? Wa kunuti. Tunazungumzia kunuti sasa eh? Na ni sunna kunyanyua mikono yake miwili katika kunuti. Vipi? Nawauliza sasa nyie, si ndio mnaniangalia? Ni hivi, sio? Ni hivi, ni hivi, ni hivi. Warafu yadaihi, kunachotakiwa ni kufanyaje? Ni kuinua mikono. Sasa inategemea na huyo ustazi alokufundisha mikono unainuaje. Yuko ambaye ameambiwa kunyanyua mikono ni hivi, hakuna neno, kwa sababu ni kinachotakiwa pale ni rafu yadai, kunyanyua nini. Yuko alofundishwa na ustazi wake kunyanyua mikono ni hivi, lakini na nyie wanadaru naye mmefundishwa vipi kunyanyua mikono? Ni hivi, si ndio? Wewe si umekariri kwenu mmefundishwa hivi, utaenda mahala utakuta watu wanasema hivi, usiseme wajinga. Wewe shika pale kwamba ni sunna kunyanyua mikono. Sasa akinyanyua hivi, akinyanyua vile, lakini mimi nakutaka ushike ile ambaye mkusomesha mimi, sawa. Wala yamsahu wajhahu, wala asifute uso wake. Ni sunna wakati wa kuleta kunuti unyanyue mikono, Allahumma hadina fi man hadait, amin. Kunyanyua nini ni sunna. Ukimaliza, sio sunna kufuta uso, hairuhusiwi. Hairuhusiwi kumaliza kunuti kufuta nini, kama zile dua za kawaida. Wala yamsahu wajhahu. Na hapa pana sharhi namba moja. Qala al-Husani wa sunna an yarjia yadayhi, sunna ni ukimaliza uiachie mikono yako chini tu. Ayarjia yadayhi, aiachie nini? Airudishe mikono yake. Simemaliza Allahumma hadina fiman hadaiti wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa bariki wa sallam. Aachie nini? Aachie mikono yake, ndio sunna hiyo. Wala yamsahu wajhahu, katika sherhe anasema asifute uso wake, liannahu lam yathbut, kwa sababu hilo halijathibitika, mtume hajaonekana anafuta uso katika kunuti kale. Lakini hadithi kwamba mtume alikiisoma kunuti alfajiri ipo, sawa eh? Hadithi hiyo Hadithi hiyo ipo, wala msio na mashaka. Mtume alikuwa na kunuti kila baada ya swala ya alfajiri. Iko hiyo hadithi, rawahu Ibn Majah na watu wengine wameipokea. Lakini sisi tunachoeleza hapa ni ile mikono, usuna wa kufuta hakuna. Sunna ya mikono ni ifanyaje? Iachiwe chini. Qala al-Baihaqi wala yustahabu mashu sadri bila khilafi. Kuna wengine walivyoonekana wanafuta kifua, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wanafuta ni kifua. Al-Baihaqi, imamu mkubwa huyu, anasema hata kufuta kifua hairuhusiwi wala sio sunna, na hakuna khilafu katika hilo, bali nasu jama'atun ala karahati, bali wamekubaliana na pana nasu, na nasu yenyewe ni ya jamaa katika aima kwamba ni makuruhu kufuta mikono katika kifua. Qalahu fi rawda kifayati al-akhyari, kama ilivyoelezwa katika vitabu hivi katika Raudha Kifayatul Akhyari. Wa anna al-imam, na hakika ya imamu, yajharu bihi, anatakiwa aisome kunuti kwa sauti. Wa anna al-imama yajharu bihi, na imamu aidhihirishe nini? Kunuti. Wa an yu'ammanu al-ma'mumu lid-du'ai, na waitikie maamuma nini? Dua ya nini? Waitikie vipi? Amin, si ndio eh? Wayaqulu thana, wayaqulu thana. Hapo maraja kuna maelezo eh? Sasa maelezo yanatoka kwetu, na ndo Mwenyezi Mungu atupe ilmu na tuzidishie fahamu, kwa sababu ukiachwa hivi hivi uelewe. Imeandikwa tu yaqulu thana hapo, kumbe katika ile Allahumma hdina fi man hadait, mamun sema amina eh? Waafina fi man afait, semena amin. Tawallana fi man tawallait, wabarik lana fi ma a'tait, waqina ya rabbana sharra ma qadait. Fa innaka, tukifika hapo amuitikia amina, mimi natakiwa imamu ni nyamaze, alafu tuseme kwa pamoja maamuma na imamu, fa innaka taqdi wala yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wala yaizu. Hapa tunasoma wote mimi na wewe, lakini kisirisiri. Fa innahu la yadhillu man wala tabarakta rabbana lakal hamdu ala, alafu tunafika nastaghfiruka wa natubu ilaika, ndo narudia sasa, natoa sauti na mnaitikia. Sasa unaweza kukuta kule kijijini kwenu kuna imamu anasoma, akifikia mahala ananyamaza, si ndio? Unamuona mshamba. Wale wamesoma minahaji japo ni wa kijijini. Wayaqulu thana, na wana angalia huku, anahu yuaminu almamumu lidua, maamuma wataitikia nini? Ya amina, kwa kusema nini? Amin. Lakini wayaqulu thana, katika thana waseme, katika thana sio wafanyaje, waitikie amina eh? Wayaqulu thana, waseme au aseme maamuma, aseme maamuma katika nini? Katika thana, yani zile sifa za nani? Kwa sababu pale katika fa innaka taqdi wala yuqdha, hakika wewe Mungu na hukumu wala huhukumiwi, hizo ni nini? Ni sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe tufanyaje? Tuseme. Ukiingia katika sharh Mughni al-Muhtaji, sharh ya Minhaji, wanakwambia au imamu anaweza akaisoma pia, na hii ni riwaya nyingine, ili msiondoke na riwaya moja mkaenda mkaona watu wajinga. Sasa unaweza kumkuta imamu huko anasoma Allahumma adina fi man hadaita wa tu'minu wa afina fi man mpaka mwisho, hapumziki, si ndio? Wala hanyamazi. Hata kwenye fa innaka taqdi hanyamazi, anasoma. Shekhe anatuambia pale, basi ni sunna kwetu imamu akiisoma si kusema swadakta au bararta, swadakta au bararta, anasema fa innaka taqdi wala yuqda alayk, basi tuseme amin, tuseme swadakta, lakini kimoyo tunasema swadakta kimoyo, wa bararta kinini? Kimoyo moyo. Mwenyezi Mungu atupe pesa tuweze kununua vitabu. Mavitabu ni mengi sana. Ukisoma hii Minhaju Talibin Ustadh Mareja, Mwenyezi Mungu tukiakijalia tumalize, tukimaliza tutafute na sherhe ya nini ya Minhaji, iko Mughni al-Muhtaj, viko vitabu karibia 11 vyote vinasherehesha kitabu gani cha Minhaji.
Sasa haturuhusiwi na sisi kutosheka na maelezo haya tu. Kama hatujaingia katika vitabu vya sharhe tutakwepa maelezo mengine. Hapa amesema maamuma anatakiwa asome katika sifa, eh? Ukisoma katika sharhi anakwambia yafaa kusoma katika sifa na yafaa maamuma pia kusema nini? Amin, hata katika nini? Katika sifa, na yafaa maamuma katika thanaa kusema sadakta wa bararta. Mnanielewa? Tayeb. Fa in lam yasma'uhu, anazungumzwa maamuma hapa, kama hatoisikia kunuti maamuma, kanata asome mwenyewe kisirisiri. Inawezekana maamuma asikii. Kivipi naye asisikie? Si nimetoa hata mfano majuzi, kuna maamuma wengine si viziwi, yeye anaona wenzake wamenyanyua mikono juu, lakini yeye anamsikia imamu. Kwa hiyo asome, kwa sababu afanyaje? Hasikii. Lakini mara nyingine tunaweza tukasoma, mwingine yuko kule mbali, imamu yuko kule, maamuma yuko huku, na sauti ya imamu mara nyingine haitoki, sauti ya maamuma naye ndogo ndogo. Basi kama simsikii nampata kwa mbali. Kweli tuko kwenye kunutu na mimi ni maamuma, lakini sunna na yeye kama asikia afanyaje? Aisome sunna na yeye afanyaje? Aisome. Wa yushra'u alqunuta, na imewekewa sheria kunuti fi sairil maktubati linnazila, katika baki ya swala za faradhi, lakini isomwe kunuti linnazila, kwa ajili ya matukio ya nazila. Nazila ni matukio ya mfano corona vile ndio yanaitwa nazila. Mfano kuna vita ndio inaitwa nini? Anazila. Anazila ni matukio magumu, matukio magumu magumu, mfano corona, mfano nini, vita, ukame. Si mnaona mvua inapokuwa inyeshi tunaita na ile nini? Ni nazila, alqahtu, ukame. Basi wayushara alqunuta, na inawekewa sheria kunuti kwamba ni sheria sasa kusoma kunuti fi sairi maktubati, katika swala za faradhi. Kila swala ya faradhi tukimaliza kwenye itidali ya mwisho tunaomba nini? Kila swala ya faradhi raka ya mwisho itidali pale tunaomba nini? Dua, au tunasoma kunuti. Tunasoma nini? Kunuti katika swala hiyo ya faradhi. Ni ya dhuhuri, lakini tunapiga kunuti. Ni alasiri tunapiga kunuti, magharibi, isha. Kwa nini tunapiga kunuti na ni swala ya isha? Linazila, kwa ajili ya nini? Matukio magumu yanayostaajabisha, yanayotutesa wanadamu, yanayotuumiza. Umeelewa? Alafu hapo imeandikwa yushrau alqunuta, si ndio? Yushrau alqunut. Sasa kuna watu wanasema kweli ni ukame, sasa ndo mlete kunuti ya alfajiri, pigeni dua ya ukame kwamba Mungu tupe mvua, tuache kunuti tupige dua ya ukame. Yani tusiseme Allahumma hadina fi man hadait, tuseme dua nyingine. Asi tumeambiwa kunuti, kisha tukiongeza na hiyo kuna neno kuna neno la mutlaqan, si eti hivi hivi tu, la mutlaqan, si hivi hivi, ala almashhuri, kwa kauli iliyokuwa nini, kwa kauli iliyokuwa mashuhuri. Wallahu a'lam. Tutakoma hapa kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu atupe ilmu, atuzidishie na fahamu, aturuzuku ikhlas, atupe subra, atupe katika yale tunayatamani. Ngoja tuimalizie azana alafu nitoe maelezo kidogo.